Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, wengi tunafahamu siku leo tarehe 2 ya mwezi wa 10 2025 ni siku muhimu sana kwa msanii Diamond Platnumz, kwani ni siku yake ya kuzaliwa na ameweza kutimiza miaka 36, na tunaweza kusema msanii Diamond anasherehekea birthday yake siku ya leo. Tumeweza kushuhudia marafiki zake, producer Stukizi na wengine wengi waliamua kumfanyia surprise msanii Diamond Platnumz kwa kumnunulia keki fulani hivi ambayo inaonyesha wazi basi ina ishara ya Mike, inaonyesha wazi kwamba msanii Diamond anakubalika sana na marafiki zake, yani anaishi vizuri sana na watu wake wa karibu, na ndio maana basi amekuwa akionyeshwa upendo wa hali ya juu na watu wake ambao wamemzunguka. Sasa siku leo Simba la Masimba Dangote ametimiza miaka 36 na watu wengi sana wamejitokeza kumuishi. Sasa watu wengi sana walikuwa wanatamani kuangalia na kuchungulia akaunti ya Instagram ya mwanadada Aaliyah, kwa sababu stori za Aaliyah na msanii Diamond Platnumz tunaweza kusema stori hizo tayari zimezimwa moja kwa moja baada tu ya msanii Diamond kuja kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba hajaoa mke wa pili kama ambavyo stories zilikuwa zinazungumzwa. Basi ni kama vile watu wakaamua kupotezea, wengine wakiwa wanadai basi huenda Diamond alitengeneza hili swala kama vile tu kiki, lakini baadaye Diamond basi akaamua kukanusha na kudai kwamba hajaoa mke wa pili na kwa sasa hivi hataki kabisa ugomvi na mke wake ambaye ni msanii Zuchu. Sasa Aaliyah amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonesha wazi ni kitu gani ambacho ameamua kukifanya siku ya leo muhimu kwa msanii Diamond Platnumz, siku yake ya kuzaliwa. Licha ya kwamba Aaliyah amekataliwa hadharani na msanii Diamond, lakini ni kama vile bado anaendelea kuonyesha mapenzi yake kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini pia kuna msemo ambao Waswahili wanasema kwamba wazazi hawaachani. Aaliyah amezaa na msanii Diamond Platnumz, hivyo basi tunaweza kusema yule mtoto anawaunganisha hao watu wawili kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mtangazaji Aaliyah kupitia peji yake ya Instagram, nitakwenda kukuonesha posti ambayo aliweza kuiposti. Aliweza kumposti msanii Diamond na aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kumwelekea msanii Diamond Platnumz. Lakini kitu kingine na kikubwa zaidi, mtangazaji Aaliyah katika ule ujumbe ambao ameandika, basi ameambatanisha na zawadi yake kumwelekea msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia ni siku muhimu ya Diamond na Diamond ameweza kutimiza miaka 36, sio jambo la mchezo. Watu wengi sana mbalimbali wameweza kuvutiwa na hichi kitu na kuonesha ni kwa namna gani msanii Diamond ameamua kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kufanya mziki mzuri zaidi na kuwafurahisha mashabiki zake kwa kiasi kikubwa sana. Mtangazaji Aaliyah kwanza kabisa aliweza kuiposti hiyo picha hapa ambayo unaiona ya msanii Diamond Platnumz, alafu baadaye akaweza kuandika caption yake, na caption hiyo aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakuonesha kwa lugha ya Kiswahili, yani inamaanisha hapa nataka kukutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tu uweze kuelewa wewe msikilizaji wangu. Kwanza kabisa baada ya kuweza kuweka hiyo picha ya Diamond, baadaye katika caption akaandika, heri ya siku ya kuzaliwa bosi wangu Chibu Dangote. Nimejaribu kufikiria nikupe zawadi gani ya thamani, nimekosa. Ila pokea zawadi ya ufunguo huu wa gari na uchukulie kama ni kitu cha thamani kwako. Happy birthday tajiri yangu. Sasa unaweza kuona mtangazaji Aaliyah ameweza kuthibitisha wazi kwamba zawadi ambayo anatamani sana kumpatia siku ya leo msanii Diamond Platnumz ni zawadi ya gari, kwa sababu namna ambavyo amesema hapo kwamba zawadi yake ni ufunguo huu wa gari, basi imeweza kututhibitishia wazi na kutuonyesha kwamba huenda mtangazaji Aaliyah bado anamfikiria msanii Diamond, lakini pia huenda basi hao watu wawili wakawa bado wanaendelea kwa siri sana, kwa sababu ukiangalia ni watu ambao stori zao zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia hii tetesi ya kwamba Diamond amemuoa Aaliyah mke wa pili, Diamond akaja kukanusha kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye Aaliyah bado anaendelea na mchakato wake kama kawaida, bado anaendelea kuwa karibu na Diamond, bado anaendeleza basi ile kiki ambayo kama vile ilitengenezwa na Diamond. Tunaweza kusema ni kiki kwa sababu ukiangalia Diamond baadaye alikuja kwenye mitandao na kuweza kuandika kwamba bwana, mimi sijaongeza mwanamke. Hizo story ambazo zinazungumzwa mimi sitaki kabisa kuzisikia kwa sababu nampenda sana mke wangu ambaye ni Zuchu. Lakini Aaliyah tunaweza kusema huu ujumbe kwa namna ya tofauti pia ameweza kuandika kama vile anamwandikia bosi wake. Ukiangalia amesema heri ya kuzaliwa bosi wangu Chibu Dangote. Hajaweza kusema labda heri ya kuzaliwa mpenzi wangu au mume wangu, tulitegemea hivyo, lakini yeye aliandika kwa namna ya tofauti na kumwambia kwamba heri ya kuzaliwa bosi wangu Chibu Dangote. Sasa baadhi ya mashabiki wameweza kucomment, wengine wakiwa wana comment kwamba huenda Aaliyah ni kama vile anampumbaza Zuchu. Ukiangalia namna ambavyo ameweza kuandika hii caption ni kama vile anaonesha wazi kwamba alikuwa anampongeza siku yake ya kuzaliwa msanii Diamond kama tu bosi wake na wala sio vinginevyo, kwa sababu ukiangalia alivyosema heri ya kuzaliwa bosi wangu Chibu Dangote, baadaye akasema happy birthday tajiri yangu. Unaweza kuona moja kwa moja ni kama vile Aaliyah alikuwa anatengeneza mahusiano yake na Diamond yaonekane tu ni kama kazi au kama mtu na mfanyikazi wake, mtu na bosi wake, iishie hivyo. Lakini yeye binafsi hajawahi kabisa basi kuzungumza kuhusiana na upendo wake kwa msanii Diamond Platnumz. Hatujawahi kumsikia Aaliyah kwa mdomo wake labda anazungumza mimi na Diamond tunapendana au nampenda Diamond, kama ambavyo vimada wengine wa Diamond mara nyingi sana wanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuthibitisha wazi na kuzungumza maneno mengi sana au kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Aaliyah amekuwa ni mwanamke wa tofauti kwa namna yake, na siku ya leo amempongeza msanii Diamond kwa namna ya tofauti sana. Hakuna mtu ambaye alifikiria au alidhani kama Aaliyah basi atamtakia heri ya kuzaliwa msanii Diamond Platnumz siku ya leo, baada tu ya tetesi zake kwamba ameolewa na Diamond kwa siri sana huko Zanzibar kuvuja na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye Diamond akakataa, basi Aaliyah ni kama vile ameamua kupotezea, na yeye binafsi ameamua kuendelea na maisha yake kama kawaida, na amemposti Diamond kama bosi wake na wala si vinginevyo kama ambavyo watu wengine basi walikuwa wanafikiria. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.